Ongezeni eneo, nipeni thamani yake niwalipe. Hawa bwana wakasema, sisi kwako hatutaki chochote, tunataka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jamani, sijui kama mmemsikia hapa katibu pamoja na Sheikh Zaki akizungumzia hawa mabwana hawakupata lolote, pesa yoyote, thamani yoyote, kitu chochote cha thamani walichokitoa kwa subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, wakaamini siku ya mwisho. Ukimwamini Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza. La pili, ukaiamini siku ya mwisho, mizozo na migogoro hutaileta msikitini. Kuna watu wao ni machampioni wa kuleta mizozo na migogoro misikitini, kwa kuwa ana nafasi fulani, ni mtu wa aina fulani. Nakupeni kisa kimoja, wakati zilipokuwa zikisomwa aya za Suratul Ahzab na kijana wetu ambaye wa pili Salah, katika Suratul Ahzab Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza aya hii. Kuna kiongozi mmoja miongoni mwa viongozi ambao wana madaraka ya juu. Siku hiyo kaingia msikitini akakuta imamu anaswali akiswalisha sura ndefu. Hii ni mizozo ambayo kuna wengine wanayo mpaka leo. Kwa nini? Kuna mambo ambayo kidini natakiwa watu mkae chini mjadili na yakae sawa, sio kutumia nafasi uliyokuwa nayo kutaka kuharibu mambo ambayo yanayoendeshwa. Sasa huyu bwana alipoingia msikitini, kilichokuja kufanyika akamwambia, we imamu, kama unataka kuendelea kuswalisha hapa, swalisha sura fupi. Imamu akaona haya ni marefu, na huyu ni kiongozi, imamu ni kiongozi, na huyu aliamrisha ni kiongozi. Basi siku hiyo alipoingia msikitini akaanza alhamdu, alipomaliza akasoma aya ambayo iko katika Suratul Ahzab, anasema waqalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubaraana faadalluna sabila. Allahu akbar. Akaja katika raka ya pili akaendelea kusema baada ya Suratul Fatiha, rabbana wa atihim dhi'faini min al'adhabi wal'anhum la'nan kabira. Allahu akbar. Huyu bwana ametafakari ni nini kilichozungumzwa katika aya hizi, akamwambia imamu, endelea na mambo yako, hiyo ni fani yako na taaluma yako. Nini maana yake? Aya ya kwanza inasema hivi, rabbana inna ata'na sadatana wa kubaraana, Mola wetu sisi tuliwafata wakubwa zetu na wale viongozi wetu, mabwana zetu, watu ambao wao ndio wako juu yetu, wana madaraka zaidi yetu. Hawa watu faadhalluna sabila, wakatupoteza njia. Allahu akbar. Maanake huyu bwana akajua message inamhusu yeye. Ya pili, aya ya pili, aya inasema rabbana wa atihim dhifaini min aladhab, Mwenyezi Mungu, hao waliotupoteza viongozi wetu, wakubwa wetu, wa atihim dhifaini min aladhab, wape adhabu mara mbili, walaanuhum la'nan kabira, na walaanini, wape laana hawa laana zilizokuwa kubwa. Allahu akbar. Kiongozi akasema hata hili ni bomu nimetupiwa mimi. Kwa kuna wakati mtu anapoingia kwenye taaluma ambayo sio ya kwake, utakuja kuona siku khatibu kasimama kwenye mimbar anazungumza maneno qala Allah qala Rasulullah, unasema huyu khatibu kanikusudia mimi kunipiga madongo, kwa sababu hukuja kuimarisha nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, umekuja kuziharibu nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Innama ya'muru masajid Allah man amana billah. Sifa ya kwanza mtu amwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Njoo katika nyumba hii ukiwa na imani kamili. Wal yaumil akhir, amini pia kwamba kuna siku ya mwisho. Unachokifanya hapa, iko siku Allah atakusimamisha na utakwenda kuhojiwa kwa kila ambacho ulichokifanya katika pumzi yako. Wal yaumil akhir wa aqama sala, na akadumisha swala, akasali sala katika nyakati zake. Wa ata zaka, na akatoa zaka. Jambo la nne. Walam yakhsha illa Allah. Jambo la tano anasema Allah subhanahu wa ta'ala, huyu anaimarisha misikiti ya Allah hana uoga na yoyote isipokuwa Allah peke yake. Kwa hiyo lazima tukikamata nyenzo hizi tano tutaweza kuimarisha misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa moja limetenguka katika hayo na una uwezo nalo wa kulifanya, Jua ya kwamba unakwenda katika kuharibu. Misikiti inaimarishwa na watu ambao walikuwa na imani. Hakuna ambaye anayeweza kufanya kazi hii nzito ya kuufanya msikiti huu unawiri na uwe mzuri isipokuwa mpaka awe na imani ya Allah na imani ya siku ya mwisho, kwa sababu kila anachokifanya atakwenda kukutana naye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuambia ya kwamba misikiti hii inaimarishwa na watu wenye sifa hizi, alafu akasema katika aya nyingine, anasema ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bilkufr, washirikina hawawezi kamwe kuinawirisha misikiti, kuifanya misikiti iwe mizuri, iwe katika uhai wake, wakiwa bado katika nyoyo zao kuna ukafiri. Kwa hiyo jambo la kuwa kuna ukafiri katika nyoyo za watu ndilo ambalo linalofanya misikiti isinawiri. Ukijipamba na tabia tano au mambo matano aliyoyataja Allah kwa wale ambao wanaimarisha misikiti, misikiti itanawiri. Lakini ukitoka katika haya mambo matano, maana yake utajipamba na tabia za kikafiri, misikiti hii itakuwa yamebaki magofu na majengo ambayo ndani yake hakuna faida ya jambo lolote. Kuna tatizo fulani limetokea msikitini, yuko tayari kulifanya, akimfuata imamu anamwambia hapana, hili jambo mpaka nilifanye mwenyewe. Ni mzito wa kukubali mambo ambayo yanayotaka kufanyika katika utaratibu uliokuwa mzuri. Hatusemi watu wasifate taratibu, watu wafate taratibu, lakini isifikie katika taratibu hizo ikawa misikiti inakwenda mahala sipo, ushauri unatolewa, lakini watu bado wameng'ang'ana kwa sababu bado wako katika nafasi fulani. Kwa hiyo misikiti hii inahitaji kuimarishwa. Kazi imefanyika, tumesema ya muhimu, lakini ya muhimu zaidi tunatakiwa tuje humu kwa ajili ya kufanya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wamefanya jitihada mbalimbali, kuna aliyejenga, kuna aliyetoa fikra, kuna yule ambaye aliyerahisisha njia mpaka jengo limesimama. Nimesikia fahari sana kutajwa ndugu zangu wawili, siwakumbuki majina, nimeambiwa mapacha. Hawa bwana